Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika ni kuhusiana na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika inayoendelea kutimua vumbi katika viunga tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, ambapo tunaona kwa sasa ligi hii imeweza kuwa bora kwa sababu ya jinsi ambavyo vilabu vinapokutana vinapotoa ushindani. Mpaka sasa tunakwenda kuitazama ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu nchini Tanzania tunawakilishwa na klabu pekee na ndiyo klabu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba ndiye mwakilishi pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki, bila kusahau ndiye klabu pekee inayotuwakilisha katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wameweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kufuzu kwa Simba hatua ya robo fainali basi kumeweza kuifanya klabu hii kuingiza kiasi cha shilingi bilioni 2.6 fedha taslimu ambazo Simba watakwenda kuziingiza kwa kufuzu tu hatua ya robo fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kuendelea mbele zaidi kwa Simba kumeweza kuinufaisha klabu hii kuweza kuvuna bilioni 2.6 fedha taslim za Kitanzania. Kwa upande mwingine, mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, watu wengi wanajiuliza, je, Simba katika robo fainali atakwenda kukutana na timu gani? Je, Simba nafasi yake katika robo fainali ni nafasi gani? Je, Simba atakwenda kuanzia nyumbani ama ugenini katika hatua ya robo fainali? Sasa majibu yote tutakwenda kukujibu hapa hapa ndani ya Top 5 Media, kwa sababu tunakujuza taarifa nzuri kuhusiana na hiki ambacho kinaweza kuendelea kwa sasa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda Simba Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako wewe unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo kama wewe ni mshabiki wa ukweli wa klabu ya soka ya Simba. Ifahamike Simba katika kundi lake C kama inavyoonekana katika video yetu, Simba yuko kundi C. Simba ameweza kumaliza katika nafasi ya pili na nafasi ya kwanza ni Raja Casablanca. Raja Casablanca amecheza mechi 5 akiwa na alama 13, huku Simba yeye amecheza mechi 5 akiwa na alama 9, na timu hizi zote zimebakiza mechi moja moja tu, lakini tayari zimeshafuzu hatua ya robo fainali kwa sababu hakuna timu yote ndani ya kundi hilo atakayeweza kuzikutia alama za Simba wala za Raja Casablanca. Lakini kufuzu kwa Simba, yeye yupo katika nafasi ya pili. Hata mchezo ujao akishinda bado ataendelea kusalia katika nafasi yake ya pili. Faida ambayo Simba watakwenda kuikosa msimu ni kuanzia nyumbani katika mchezo wa hatua ya robo fainali. Simba watakwenda kuanzia nyumbani mchezo wao wa kwanza wa robo fainali kwa sababu wameweza kumaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo ukimaliza nafasi ya pili, mechi yako utaanzia nyumbani, na anayemaliza nafasi ya kwanza atakwenda kuanzia ugenini. Kwa hiyo Simba atakwenda kuanzia mechi yake nyumbani na ya pili atakwenda kumalizia ugenini. Lakini Simba lazima aende kukutana na mpinzani kutoka kundi A ama kundi B ama kundi D, ambapo mpinzani atakwenda kukutana naye ni mpinzani ambaye yupo katika nafasi ya kwanza, yani anayeongoza kundi katika msimamo. Kwa hiyo tukienda kuangalia katika msimamo wa kundi A kwa sasa, anayeongoza kundi ni JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo tunaona kwa upande mwingine JS Kabylie ana alama 10. Kwa hiyo huenda kama mambo yakisalia hivi hivi, basi Simba akapangiwa JS Kabylie katika ile draw ambayo itakwenda kuchezeshwa kule Misri. Ama klabu ya soka ya Simba wanaweza kupangiwa Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo Mamelodi Sundowns tayari wapo vinara katika kundi hili B, ambapo tukiangalia Mamelodi wao wamecheza mechi 5 wana alama 11, na Mamelodi Sundowns kwa upande mwingine tunaona yeye anakwenda kumaliza na Coton Sport na uhakika wa kushinda ni 100%. Kwa hiyo Mamelodi atabaki kuwa nambari 1. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba akapangiwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ama Esperance de Tunisia, ambapo Esperance tunajua ni klabu kutokea katika nchi ya Tunisia na wao wapo vinara katika kundi D. Kwa hiyo tunaona wamecheza mechi 5 wana alama 10. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine iwapo mambo yataendelea kusalia hivi hivi katika michezo ya mwisho ya kundi D, basi Simba huenda akakutana na Esperance de Tunisia. Kwa hiyo Simba ana uwezo mkubwa kukutana na JS Kabylie, Mamelodi Sundowns ama Esperance, mmoja wapo Simba atakwenda kupangiwa iwapo mambo yatabakia hivi hivi mpaka mechi za mzunguko wa mwisho. Kwa hiyo nenda eneo la comments kama mdau wa Simba, je, Simba apangiwe timu gani kati ya hizi tatu ambazo tumeweza kukutajia? Je, ni JS Kabylie Algeria, Mamelodi Sundowns Afrika Kusini ama Esperance kutokea Tunisia? Ka comment hapo chini. Asante, bye bye.